Komoni.
Dadu. Mganga Ndele, kuna kitu kimenileta hapa. Unajua mi ni malkia, lakini pia nina haki ya kupenda. Kiukweli mi nakupenda sana Mganga Ndele. Mganga Ndele, sijali kuhusu huyu. Huyu ni mlinzi wangu ninayemwamini sana na ana siri. Hivyo nimezidiwa Mganga Ndele. Usiogope Mganga Ndele. Najua unamwogopa mfalme, lakini sijawahi kumpenda mfalme. Nakupenda wewe.
Malikia, imbombo zyuvomba saganyinza. Amambo gavala wolowolo Malikia.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Lucy, ina maana Malkia ndo mchafu kiasi hiki?
Ndiyo.
Hapa sasa naanza kuelewa kwa nini kijiji chetu kinapatwa na ukame mkubwa kiasi hiki. Kwa nini kijiji chetu kinakosa mvua kiasi hiki? Chanzo ni Malkia.
Uko sahihi kabisa unachokizungumza.
Na ndio maana kumbe mfalme anakosa cha kufanya, kwa sababu anayeyasababisha yote haya ni mkewe. Ili jambo sisi hatuwezi kupambana wenyewe. Huenda ndio maana mizimu imekasirika. Kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, hatutoweza kupambana na hili jambo.
Hapa cha msingi ni kuiomba tu miungu, hii laana isije ikafika kwenye vizazi vyetu.
Lucy, hii tayari laana ilishatupata. Wewe unafikiri vizazi vyetu vitapona wapi? Nayo tayari hapa kilichobaki ni kuiomba tu miungu ya kijiji chetu, la sivyo.
Abigaili, hata wewe
Sikuelewi unamaanisha nini?
Wewe ndio kunificha taarifa hizi.
Mage, nieleweshe. Ni nini hasa nimekuficha mimi?
Kumbe Malkia anatembea na Gumbwa. Hata kunambia. Na unatambua fika juzi mmefumaniwa na babake Gumbwa. Aibu.
Kakwambia nani hizo taarifa?
Yaani unaniuliza mimi taarifa nimezipata wapi? Ameniambia mwanaume wangu.
Kobero.
Kobero. Na unatambua fika Kobero ni mume wangu mtarajiwa. Ko hawezi kunificha taarifa zozote zile, lazima niambie. Chake changu, changu chake.
Mage, nakuomba usimwambie mtu hizi taarifa.
Kwa sababu Malkia ananiamini sana mimi na ashawahi nionya juu ya hilo swala. Na endapo tu hizo taarifa zikasambaa kwenye hichi kijiji, mimi ndo nitaonekana mbaya, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kwenye lile tukio.
Wewe unataka mimi mambo haya ninyamazie kimya? Mbona mimi mambo yangu nakwambiaga uniambie?
Mage, hili swala sio la mzaa. Tuishie hapo.
Ah, mtoto eh. Yaani kiukweli katika kijiji hiki wanawake wote mimi naonaga tu kaa visiki, ila wewe bwana, Mungu katulia kukuumba akufanya bahati mbaya na kuelewaga. Sasa kwa nini siji unani njoo ukae kwenye mjumba wangu.
We nawe asikujua nani? Kijiji kizima hiki kinajua kama unampenda Mage.
Mage kumbe
Bwana, tuachane na hayo. Ehe, Kobelo wewe. Yaani Kobelo wewe ni msiri. Umeshindwa hata kunipombea kidogo. Nasikia unajua taarifa zote za kuhusu Malkia kutoka na Umbwa.
Wewe unanitafutia nini mimi? Unanitafutia nini? Hii njia kama uitaki kuipita, koma pita kushoto. Ina ulazima gani mpaka upite hapa? Mweusi! Kaa usiku wa manane. Toka! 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 Kunitafutia mabala mimi hapa. Kwa nini mkiona Kobelo nimetulia na nyumba yangu bado chuki zinaendelea? Alikwambia nani we binti? Umgosi.
Komoni.
Dadu.
Unaweza ukanyanyuka. Mama, nimekuletea tunu malangoni pako.
Asante binti mfalme.
Wala usijali mama. Lakini pia nina jambo lingine kwako. Nina shida na mwanao Luta. Nimemkuta?
Hapana binti mfalme. Mwanangu Luta ametoka. Anashinda huko shambani. Anamwagilizia mwagilizia mbegu na kurudi kwake ni jioni sana.
Sawa. Basi akirudi utampatia ujumbe wangu kwamba binti mfalme nilikuja kumuulizia.
Sawa, nitamfikishia. Lakini kuna tatizo mama.
Hapana mama. Hakuna shida yoyote, ila tu akija naomba umpatie ujumbe wangu.
Sawa mama, nitamfikishia taarifa.
Sawa.
Naam mfalme.
Nimekuita, naona kama nyinyi wazee, wewe mzee Daudi pamoja na mzee Amani, kidogo kama mpo sawa, na mimi nawategemeeni sana washauri wangu ambao ni nyinyi wazee. Kama nyinyi mnakuwa mpo tofauti, naamini hata mizimu yenyewe haitopendezewa, na sana sana inaweza ikazidi kutuadhibu kama hii tunapopitia sasa hivi kwenye kijiji chetu cha Itumbi.
Mfalme, mimi sina tofauti na mzee Amani ya aina yoyote, kwa sababu natambua nikitengeneza utofauti kati yangu na mzee Amani, kijiji chetu kitakuwa pabaya zaidi tulipo saizi. Na ndio maana siku zote huwa napenda sana kukushauri vizuri, ili tusiingie kwenye mtafaruku na kijiji chetu kibaki na amani, kiendelee kubaki na neema yake kama zamani. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna neema nzuri sana ya chakula, maji, hata malazi pia. Lakini kwa sasa kidogo tumeenda tofauti. Lakini ndio maana kwa kipaumbele kukushauri mfalme, ili sasa tupate neema yetu ya kijiji chetu cha Itumbi kama ilivyokuwa mwanzo. Mimi najua mfalme, tukileta utofauti kijiji chetu cha Itumbi kitaingia kwenye laana kubwa zaidi ya hii tulionayo sasa.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Nashukuru mfalme.
Natumaini kijiji cha Itumbi kinaenda kupata furaha sio muda mrefu, na mazao yatapatikana kwa wingi, kwa sababu mizimu inaenda kupokea furaha yao. Mimi niseme nikushukuru na nikuruhusu uende.
Asante mfalme.
Mage, mbuzi ndio unaletea au kuna mtu nampelekea hapo?
Hapana mpenzi wangu, uliniambia nikuletee mbuzi.
Wewe sasa huyu mbuzi, mimba ya mbuzi. Mage, kwa nini unalazimisha uone kama sikupendi? Kwa hiyo siku ile mimi pale nimekutuma mtoto wa mbuzi. Pale nilichoongea, si ulete mbuzi ya kike ambaye ananyonyesha. Tofauti napo nilete mbuzi ambaye ana ndevu na anaweza kupanda. Wewe huyu mbuzi wa kunipa mimi, haya nitampeleka huyu. Hata nikimletea kidume, mbuzi kidume anaweza kampanda huyu. Huyo mbuzi mwenye si atapewa kesi ambaye atabaka.
Lakini Kobelo, huyu mbuzi atakuwa mkubwa.
Atakuwa kambuzi. Mimi nataka mbuzi mkubwa, mwanamke wa mbuzi mwenye manyonyo. Pole baba. Sasa umemwiba kwa mama yake. Kwa mwenye kwa akili zako ukaona kwamba nimpelekee mbuzi Kobelo hiki. Jamani, isi mimba hii. We. Oya, sikiliza. Huyu mbuzi nimemchukua, lakini kiukweli mimi bado nahitaji mbuzi. Nahitaji mbuzi wa kike anaweza kunyonyesha, na sio kunyonyesha tu. Nahitaji mbuzi ambaye anaweza kapanda, na muda mwingine sio kupanda tu, awe mkubwa. Huyu adhabu nimechukua, lakini adhabu inaongezeka. Naomba ulete mbuzi hawa wawili, mke na mume, yani wawe wanandoa.
Wawili. Pole, pole. Mwemwe nsoasa kweli mwemwe. Oya, ondoka. Yaani kuna muda nalazimishwa kabisa nimpende mama. Hapa leo kazi ninayo, usingizi nita.
Diana mwanangu.
Be mama.
Unajua binti mfalme amekuja hapa nyumbani?
Mama. Na leo tena?
Ndiyo, tena kaja na zawadi.
Zawadi?
Ndiyo mwanangu.
Mama, hivi unakumbuka nishawahi kuambia kwamba binti mfalme alishawahi kuja hapa na akamuulizia kaka?
Ndiyo uliniambia. Na leo kaja anamuulizia huyo huyo Ruta. Sijui kakako Ruta kafanya kitu gani huko kwa mfalme.
Mama, natakiwa tuiombe mizimu ya kijiji chetu itusaidie kuhusiana na familia yetu, tusije tukaingia kwenye matatizo na familia ya mfalme.
Unachoongea ni kweli kabisa mwanangu. Tuombe miungu tu itusaidie, maana
Mama, naogopa mpaka sasa.
Komoni.
Dadu.
Mfalme wangu, nimekuja hapa kuzungumzia swala la binti yetu Chiwelu.
Chiwelu ni lile lile au kuna lingine?
Hapana, kuna lingine. Kama unavyojua, binti yetu amekuwa ni mwenye huzuni sana, na alinieleza kwamba alikufuata kukuelezea swala la yeye kuolewa, lakini hukumuelewa kabisa na ulimfukuza. Hivyo mfalme wangu, nilikuwa nakuomba uweze kumruhusu angalau aolewe, ni kwa ajili ya furaha yake mfalme, na hata dada yangu huko aliko hatafurahia swala hili. Ninakuomba mfalme wangu.
Malkia wangu, wanakijiji wa Itumbi wananiamini sana mfalme wao. Kulingana na tabu wanazopitia wanakijiji, wanasikiza kauli yangu ya mwisho. Sasa basi, hilo swala haliji kutokea na wala halitotokea.
Mfalme wangu, kama lile swala la mwanzo limekuwa ni gumu, basi ninakuomba fanya wepesi katika hili, ni kwa ajili ya furaha yake tu.
Chiwelu hawezi kuolewa kwa sababu akiolewa kijiji chetu kitapata shida zaidi ya hii inayoendelea kwenye kijiji chetu.
Mume wangu, mfalme wangu, ninakuomba. Kwa nini mimi kila ninapokuja kukueleza jambo unakataa, haunisikilizi? Ni kwa ajili ya binti yetu mfalme. Nisikilize japo kwa hili hata kidogo, mfalme wangu, ninakuomba.
Malkia, nimekwambia Chiwelu hawezi kuolewa na wala hatokuja kuolewa. Umenielewa? Unaweza ukaenda.
Mume wangu.
Unaweza ukaenda.
Mfalme, Mfalme Zugo, nisikilize japo kidogo.
Komoni.
Dadu.
Mzee Amani, hivi mimi na wewe tuna tofauti gani?
Tofauti tena mzee Daudi? Ndio. Mbona hakuna utofauti wowote?
Mbona kuna uvumi unaendelea kwamba mimi na wewe tuna tofauti?
Kiukweli mzee Daudi, mimi naona hili swali limekuwa ni geni sana kwangu, Mimi naona hakuna utofauti wowote.
Haya mambo ya kwenye vikao, ikitokea kuna utofauti umetokea, ni hali ya kawaida ya vikao, lakini sio busara tukaanza kusikia tena tetesi kwamba mimi na wewe hatuelewani kupitia kikao ambacho tumekaa mimi na wewe na mfalme. Hapo kidogo ndio inaleta wasiwasi, kwa sababu mzee Amani, mambo tunayojadili kwenye kikao yanatakiwa yaishie pale pale kwenye kikao na sio tena yatoke pale kuja nje. Hili swala haliko sawa, mzee mwenzangu.
Mzee Daudi, mimi na wewe na mfalme tumekaa kikao, hakuna baya lolote nililozungumza. Ndio maana mimi nazungumza kwamba hatuna utofauti wowote.
Nashukuru mzee mwenzangu, lakini tambua kwamba haya yote tunayoyafanya tunayafanya kwa ajili ya maslahi mapana ya wanakijiji chetu cha Itumbi.
Ni sahihi kabisa mzee mwenzangu. Aha. Anajifanya na kelele sana mzee Daudi. Mimi Amani, mimi mzee Amani nitamuonyesha.
Kaka Gumbwa, najua baba ameenda shambani sasa hivi, na kile ulichokifanya mlikiweka kama siri, na sasa sio siri tena, habari imenifikia. Hivi kaka Gumbwa, kwa nini usiachane na yule mwanamke eh? Hata kama unampenda, lakini kumwacha mwanamke unayempenda nao ni upendo kwa ajili ya kulinda familia yetu. Kaka Gumbwa. Neema, anachofanya kaka Gumbwa hivi yuko sahihi kweli?
Hapana, hayuko sahihi dada. Kaka Gumbwa, mara ngapi nishakwambia uachane na Malkia? Ni mabinti wangapi wanaokupenda kaka Gumbwa? Kwa nini usioe mwanamke yoyote hapa kijijini?
Mmemaliza?
Ndio, tumemaliza kaka, lakini ombi langu kwako, achana na yule mwanamke.
Dada Mwana, wewe una miaka mingapi hujaolewa humu ndani na unaishi katika nyumba hii? Nyinyi wote mnafahamu vizuri jinsi nilivyokuwa napenda mimi Malkia, na penzi letu mimi na Malkia alikuwa la kujificha tena, lilikuwa ni la wazi, kila mmoja alitambua hapa kijijini. Leo hii mnasema mimi nimwache Malkia, nawezaje? Moyo wangu umeshindwa kumwacha Malkia. Labda kama kuna kitu chingine niambieni tuzungumze, lakini kuhusiana na Malkia kumwacha sidhani.
Unamwelewa kaka?
Hata simuelewi siku hizi, sijui amekuwaje. Kaka, Kaka Gumbwa.
Omoni.
Dadu. Ah, ndugu yangu, unashindwa hata kunipa taarifa hata kidogo tu ndugu yangu, kidogo tu ya Malkia eh?
Taarifa zinazotokaga kwa Bwana Kobelo mara nyingi zinakuwaga sio za ukweli sana, ila mpaka na wewe umeshazipata huenda ikawa za ukweli.
Sawa, huenda ila kwa huu kama mbona uona kwa ufalme wetu Sawa sawa, ni sawa, lakini yeah, sina uhakika.
Omoni.
Dadu. Ah, sawa. Safari.
Komoni.
Dadu. Gumbwa, mtoto wa mzee Daudi, mtamu eh? Unalaza eh? Mzuri eh? Mchafu sana wewe. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote katika kijiji chetu.
Mganga Ndele, inawezekanaje mimi nikawa ndio chanzo cha matatizo hapa kijijini, hali ya kuwa mimi sitoki katika familia ya kifalme?
Gumbwa, mtoto wa mzee Daudi, nyuki, mchwa, sisimizi na wadudu wengine wote wanakushinda kumsamini malkia wao.
Mganga Ndele, nachoshwa na hizo tungo zako tata.
Gumbwa, hii ardhi iliyobeba laana na matatizo yote kwa ajili yako, basi ndio hii hii ardhi itayokubeba wewe na kuwalisha wadudu kama chakula. Mimi ni Mganga Ndele, amambo gawala ulo ulo.
Gumbwa, kilichonileta hapa kwenu nimekuja kukupa taarifa moja tu. Ukaribu wako wewe na Malkia hautakiwi kwenye hiki kijiji.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji. Ah. Malkia wa kijiji,